Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha. Ndugu Kaiza Micheal Mbwilo, dereva wa GBP aliyewekwa mahabusu kwa zaidi ya miezi miwili nchini Burundi, hatimaye yupo huru kwa mzamana. Mwandishi wetu wa CHAWAMATA TV amefanikiwa kuhojiana na dereva huyo dakika chache baada ya kutoka kituo cha polisi Central, kanda maalum jijini Dar es Salaam.
Mtazamaji wa CHAWAMATA TV, leo tuko maeneo ya Central jijini Dar es Salaam ambapo tuko na dereva mmoja wa malori ambaye yeye alipata changamoto mbalimbali. Atatueleza jina lake pamoja na changamoto aliyokutana nayo na hasa nini kimemleta hapa katika Central jijini Dar es Salaam. Kaka, pole.
Asante sana.
Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Kaiza Micheal Mbwilo. Ni dereva wa kampuni ya GBP. Nilipata ajali nchini Burundi.
Kwa taarifa ambazo tunazo ulipata ajali nchini Burundi, lakini mpaka sasa tunavyoongea ndo unatoka katika kituo cha Central jijini Dar es Salaam. Ilikuwaje mpaka umepata kesi Burundi alafu ikahamishwa jijini Dar es Salaam?
Ilikuwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 nilipata ajali na lori likapinduka la kampuni ya GBP likamwaga mafuta, wakanishikilia kutokea tarehe 3 mpaka leo hii. Kwa hiyo changamoto ni ajali.
Tunaona CHAWAMATA amekuja kukuwekea mzamana hapa Central. Je, wewe ni mmoja wa wanachama wa CHAWAMATA?
Mimi ndio ni mmoja wa chama cha CHAWAMATA, ila kwa changamoto nilizokuwa nazo na kazi nilizokuwa nazifanya sikuwa ni mchangiaji, ila ninawashukuru wamekuja kunisaidia kwa 100%. Ila nilikuwa na asilimia kidogo ambayo nilikuwa nachangia na ndo walionisaidia kutoka Burundi mpaka hapa nilipofikia.
Tunaona mmoja wa madereva Tanzania ambao ni CHAWAMATA wamekuwa wakiwasaidia hasa madereva mbalimbali nchini ambao wamejiunga na chama hiki. Wewe kama dereva unawashauri nini au wanachama na wananchi ambao ni madereva kujiunga na chama hiki?
Kwa ambao hawajajiunga wajiunge, na ambao hawachangii waweze kuchangia. CHAWAMATA imetusaidia na itaendelea kutusaidia. Naombeni tuwe wamoja juu ya hili.
Kutokana na kesi yako hii ambayo ilikukuta wewe ni majanga, hasa wewe unahisi ni haki gani ambayo ya msingi ambayo wewe ulikosa kutoka katika kampuni yako mpaka ukapelekwa ndani?
Haki ambayo nimeikosa ni huduma kutoka kwenye kampuni, kwa sababu kifungwa nje ya nchi nitakuwa hudumiwa na kampuni. Hiyo ndo haki niliyoikosa mimi.
Waliokuleta hapa sio kampuni.
Sio kampuni, ni serikali.
Na kampuni mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa labda hawajawahi kukutafuta na taarifa zote kuhusiana na wewe.
Kampuni tumekutana tu hapa polisi Central hapa. Zaidi ya hapo hatujawahi kunitafuta wala kutafutana.
Na hao wanasemaje kuhusiana na kesi?
Kuhusu kesi, wao wamefungua kesi. Kwa hiyo ngoja tusubiri kesi itakapofikia wakati tutajua.
Sasa tuko na mzazi wa dereva ambaye amepata majanga ya lori kama hivyo tulivyokueleza hapo awali. Atajitambulisha kwa jina lake na atatueleza hasa yeye ameona faida gani ya umoja huu wa CHAWAMATA ulivyomsaidia kijana wake. Baba, habari sasa hizi?
Nzuri.
Wanafahamu kama nani?
Mimi nafahamika kwa majina naitwa Hezron Filipo Mbwilo.
Mtuhumiwa ambaye ndo alipata majanga ni nani wako?
Ni mtoto wa kwangu.
Kulingana na msaada aliopata kutoka umoja wa madereva Tanzania CHAWAMATA, wewe umeona faida gani ambazo zipo katika umoja huu na unaweza kumshauri nini mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine angehitaji kujiunga katika chama hiki?
Mimi nataka niseme umoja wa CHAWAMATA kwa ambaye hayupo hapa akazana uwepo, kwa sababu ya mtoto wangu hali iliyokuwepo ni ngumu, ni ngumu kupita maelezo. Sina cha kuzungumzia zaidi kuhusiana na hali iliyokuwepo kuhusiana na mtoto wangu. Mimi nafahamu, mimi ni dereva, nafahamu matatizo yote tunayopata madereva, huwa tunasema kesi trafiki, lakini ni tofauti na ilivyokuwa kwa mtoto wangu na kwa hali aliyokaa ni zaidi ya mwezi mmoja na kitu. Chama kiko kikiwa mwezi moja na nusu alikuwa Burundi kule, amekaa katibu wa chama muda wote akishughulikia jambo hili. Ni ngumu sana kwa mtu mwingine. Hata mimi ningekuwa pale singeweza kushughulikia swala hili mpaka akatoka huyo mtoto kwa hali iliyokuwepo. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nataka nishukuru sana kwa chama hiki, na mwingine yeyote aangalie chama gani ambacho kiwahi kufanya jambo kama hili.
Umetueleza kama na wewe pia ni dereva. Je, wewe ni mmoja wapo mwanachama?
Ya, mimi ni mwanachama.
Hongera sana.
Asante sana.
Baada ya kutoka katika kituo cha polisi cha Kati kanda maalum, Timu yetu ilielekea moja kwa moja katika ofisi za Chama cha Wafanyakazi wa Malori Tanzania CHAWAMATA kwa mahojiano na wadhamini wa ndugu Kaiza Micheal Mbwilo. Mwandishi wetu alifanikiwa kuzungumza na katibu mkuu wa chama hicho. Ndugu katibu, tungependa kujua kuhusiana na mdhamana wa Kaiza Micheal Mbwilo, dereva wa GBP. Hili limekaaje kiongozi?
Jina naitwa Grayson Wimile, katibu mkuu wa Chama cha Wafanyakazi wa Malori Tanzania. Lakini kama ambavyo umeniuliza, ni kweli tumetoka kutoka kituo cha kati kanda maalum kwa ajili ya tulikuwa tumekwenda kumwekea dhamana mwanachama wetu kwa jina la Kaiza Micheal Mbwilo ambaye aliletwa kutoka Burundi ambako alikuwa ameshikiliwa kwa takriban mwezi mmoja na nusu. Na hivyo baada ya kuwa tumekwenda kule Burundi tumemfuatilia, tukagundua kwamba kumbe Burundi hakukuwa na kesi. Kwa hiyo askari wa Burundi kupitia Interpol wakalazimika kumsafirisha kwa maombi ya Interpol wa Tanzania kwamba wanamuomba huyu asafirishwe hapa. Kwa hiyo baada ya kuhangaika kule Burundi, baada ya wiki mbili hizo na nusu aliweza kusafirishwa na kurudishwa, akakabidhiwa pale Kabanga na kusafirishwa pia kuletwa makao makuu. Kwa hiyo leo tumefanikiwa kumwekea dhamana kwa maana ya kusubiri sasa kama askari watafanya upelelezi na wakaona anahusika na tukio lolote, basi watampeleka kwenye vyombo vya kisheria. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru kamanda wa kikosi maalum kwa kuruhusu kupewa dhamana huyu mtuhumiwa. Na sisi tulikuwa tunajua dhamana ni haki ya mtuhumiwa na kosa lake lilikuwa ni kati ya makosa ambayo yanaruhusiwa mtuhumiwa kupewa dhamana. Kwa hiyo nitumie fursa kutoa shukrani kwa kamanda wa kikosi maalum kwa kuruhusu huyu mtuhumiwa aweze kudhaminiwa, hasa ikizingatiwa sasa na takriban miezi miwili yuko ndani, yuko lock up, muda mwingi ametumia akiwa nje ya Tanzania ambako hata ndugu zake walikuwa hawezi kwenda hata kumuona, lakini sasa ameachiwa leo jioni aende nyumbani akisubiri upelelezi.